Bado tupo kwenye E-News, man, na today we got Foby. Yeah. Amezungumza pia kwenye E-News kuhusiana na jinsi ambavyo imekuwa na malalamiko mengi sana kwenye mtandao wa YouTube kwamba watu wanaibiwa views watazamaji. Right. Alikiba alisha kuzungumza hiyo issue, lakini pia Barakah The Prince lisha kumtokea issue kama hiyo. Sasa na Foby pia amekuja kuilalamikia, anasema numbers ambazo zinaonekana ni tofauti na kile ambacho kinaonekana. Right. Yanaweza kuta watu ni wengi zaidi ya jinsi ambavyo watu wamestream ni wengi, lakini numbers hazipandi. Yes. Amezungumza kuhusiana na hiyo issue Foby pia kupitia E-News, apiga story na Kido. Right.
Nimejaribu sana kwa ma IT mbalimbali, nimewacheki na kuna baadhi wameanza kunisaidia, na kinachoonekana kwenye channel yangu, yani kuna kama devices mbili. Umenielewa? Yani mimi kwangu naona kuwa video zangu zote 8 au 9 nimeangaliwa na watu milioni 2. Lakini kwenye ile device inaonyesha na watu karibu milioni 10 na kitu. Umenielewa? Kwa hiyo ukipiga ukicalculate video zangu 9 kwa hizo views milioni 10, ina maana kwamba kila video yangu ilikuwa na uwezo wa kuchukua views milioni 1, umenielewa, na zaidi. Lakini hakuna video yangu iliyofikisha hata 500,000, kitu ambacho cha ajabu sana. Kwa hiyo naendelea kutafuta ufumbuzi kiukweli, nitapata tu ufumbuzi, lakini nikiona hali inakuwa tete, kuanza upya si dhambi, kwa sababu kipaji ninacho na nyimbo zangu always haziwezi kufa leo wala kesho, na mangoma mengi ndani, so nitatoa sadaka, nitaanza upya.
Foby, wasanii wengi wamekuwa na hii skendo ya kwamba wananunua viewers au watazamaji wa YouTube. Wewe hujawahi kufanya kitu kama hicho? Maybe ndo sababu ya akaunti yako ya YouTube inasumbua.
Sasa kwa mfano ingekuwa nimenunua views, si ningekuwa ni views video zangu hata ngapi zina milioni milioni.
Si YouTube ukinunua wanakukata kwa sababu wale wanakuwa sio real.
Wale wanaonunua unaona kabisa kuwa walitimiza labda milioni. Umenielewa? Afu ghafla unashangaa ndo zimerudi kwenye hizo. Mimi sijawahi kufanya michezo kama hiyo. Yaani mimi always unaona kama hivi, mimi sio mtu wa kiki, sio mtu sijui wa skendo skendo gani sijui. Umeelewa? Mimi nategemea tu kipaji changu cha muziki. Kazi kali ndo naitegemea. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza kufanya kitu tofauti na kufanya muziki mzuri, kufanya idea nzuri za kuwafikia mashabiki. Hivyo tu, sijawahi kufanya ujinga kama huo.